Washiriki wa maonyesho hapa viwanjani, ambapo shirika la Black Box Media Group Limited watatoa mafunzo ya ujasiriamali kwa walimu bure kwa siku zote za maonyesho haya ambazo ni siku 3. Hata hivyo, ndugu mgeni rasmi, ninayo furaha kujulisha kuwa taifa letu kupitia Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia imetoa rasimu ya sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023. Katika dibaji rasmi hiyo inasema, rasimu hiyo inasema serikali imekusudia kuleta mapinduzi ya kijamii na kiuchumi ili kuibadili Tanzania kuwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Sekta ya elimu na mafunzo kwa mujibu wa Dira ya Maendeleo ya Taifa ya mwaka 2025 na mpango wa muda mrefu wa maendeleo ya taifa 2011-12 hadi 2024-25 inatarajiwa kuleta maendeleo rasilimali watu kwa kutayarisha Watanzania mahiri walioelimika na wapendao daima kujielimisha ili kuliletea taifa letu maendeleo na kuliweka kwenye uchumi shindani. Ili kufikia lengo hilo, mfumo wa elimu na mafunzo unaotumika nchini lazima utoe fursa za kutosha kwa watu wengi zaidi kuelimika na kuendelea kujielimisha. Kadhalika, mfumo huu unawajibika kutoa elimu na mafunzo yenye ubora unaokubalika na kutambulika kitaifa, kikanda na kimataifa. Sera hii itakapopitishwa ni nzuri na italifaa taifa letu. Hata hivyo, kufikia azma hii sharti nguvu kubwa ielekezwe kwa watoa elimu, yaani walimu, ambao kimsingi ndio watekelezaji namba moja wa sera ya elimu popote duniani. Tupate walimu tunaowataka kwa elimu tunayohitaji. Ndugu mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam una jumla ya walimu 17,844. Idadi hii ni ndogo ukilinganisha na mahitaji halisi yanayotakiwa kwa shule za msingi na sekondari, kwa kuzingatia uwiano wa mwalimu mmoja kwa watoto 40 kwa 45. Ni wazi kwamba mazingira ya kufanya kazi kwa walimu wa Dar es Salaam ni ngumu sana. Pengine kupitia mikoa mingi hapa nchini, ukosefu wa nyumba za walimu shuleni unaofanya walimu kuishi mbali na maeneo ya kazi, na kwa kuzingatia hali ngumu ya usafiri wa Dar es Salaam, mazingira ya kazi ya ualimu yanakuwa si rafiki na hivyo kusababisha walimu kutofikia makusudio ya kutoa elimu kwa kiwango tunachokusudia. Hata hivyo, tunapenda kukuhakikishia kuwa walimu wetu wa Dar es Salaam tunajituma na kuchapa kazi sana, na matokeo ya watoto wetu kwenye mitihani ya kitaifa yanadhihirisha kuwa mwalimu wa Dar es Salaam anafanya kazi kwa bidii na maarifa. Mwaka jana pekee 2022, mkoa wa Dar es Salaam ulishika nafasi ya kwanza kitaifa kwa matokeo ya elimu ya msingi darasa la 7 na nafasi ya 5 kwa matokeo ya shule za sekondari kitaifa. Ushahidi huu ni ishara ya uchapaji kazi wa walimu wako wa Dar es Salaam chini ya usimamizi mahiri wa maafisa elimu, wadhibiti ubora, wakurugenzi wa jiji, manispaa na wasimamizi wote wa walimu kwa ngazi zao. Ndugu mgeni rasmi, Chama cha Walimu Tanzania CWT mkoa wa Dar es Salaam tunatambua jitihada kubwa zinazofanywa na serikali inaongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, katika kuimarisha na kuboresha maisha ya walimu na elimu nchini. Katika kipindi cha miaka hii miwili, yapo mambo kadhaa yanayohusu walimu na elimu kwa ujumla yaliyotekelezwa na serikali. Walimu wa Dar es Salaam pia tumenufaika miongoni mwa hayo. Kwanza ni kupandishwa vyeo na madaraja yaliyokuwa yamekwama kwa muda mrefu. Kazi hii inaendelea katika halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Pongezi ziwafikie maafisa utumishi wote na maafisa TSC wote.
Pili, kulipwa kwa sehemu ya madeni yasiyo ya mishahara walimu wa Dar es Salaam, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 15 164 elfu na 17 bilioni 15 164 milioni na 17,920 na senti 88 zilikuwa zinadaiwa tangu mwaka 2016, na sasa kiasi cha shilingi bilioni 6 682 milioni na 14 na elfu na 78 na senti 72 zimelipwa hadi sasa. Hivyo tunaamini kiasi kilichobaki pia kitalipwa katika muda huu mfupi. Tatu, kuongezwa kwa bajeti ya fedha za bodi ya mikopo ya elimu ya juu ambapo walimu wa Dar es Salaam wanaojiendeleza wanufaika pia. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, tunaomba kuchukua fursa hii kueleza baadhi ya changamoto na tunaomba ziendelee kufanyiwa kazi kwa nguvu zaidi ili kuleta tija kwa walimu na hivyo kuwawezesha kutekeleza wajibu wao kwa ufanisi. Moja ni posho ya kufundishia, teaching allowance. Mheshimiwa mgeni rasmi, walimu tunatumia muda mwingi katika kutekeleza majukumu yetu ya kiualimu ukilinganisha na wafanyakazi wengine wa serikali ambao muda wa kazi ukiisha hawaendelei na majukumu ya kazi hadi siku inayofuata. Walimu wapo muda wote wakiendelea kusahihisha na kuandaa vipindi vya siku inayofuata, pia kusimamia malezi ya watoto wapo shuleni hata nyumbani. Walimu wa shule za mabweni hufanya kazi hata usiku wa manane kwenye mabweni ya watoto. Kwa kuwa tunalenga kuwa na elimu bora tunayohitaji, ni vyema sasa mwalimu aangaliwe kwa jicho la pekee na apewe posho hii. Pili, uhaba wa nyumba za walimu pia ni changamoto. Upo upungufu mkubwa wa nyumba za walimu katika mkoa wa Dar es Salaam. Chama cha Walimu Tanzania kinapendekeza yafuatayo. Moja, kwenye mipango ya elimu tulionayo, ujenzi wa nyumba za walimu upewe kipaumbele na uende sambamba na ujenzi wa madarasa katika shule zetu. Pili, serikali ianze kutoa mikopo isiyo na riba kwa walimu ili waweze kujengea nyumba zao wenyewe. Tatu, marekebisho ya kikokotoo cha mafao ya wastaafu. Ndugu mgeni rasmi, tunatoa shukurani kwa kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aliyotoa siku ya mkutano wa tathmini ya mwaka wa makamanda wa polisi kwamba serikali iangalie kwa upya kanuni ya kikokotoo cha mafao ya wastaafu ili kiendane na hali halisi. Sisi walimu wa Dar es Salaam tunaomba mchakato huu ufanyike kwa haraka ili kuwajengea imani tena walimu wa Tanzania na hususan sisi wa Dar es Salaam ambao tulioona bayana kuathiriwa na kanuni ya kikokotoo mafao ambayo si rafiki katika pensheni. Mabadiliko ya mafao hayo yawanufaishe pia wastaafu wa muda mrefu. Utekelezaji wa jambo hili utaiongezea serikali kuaminika, na sisi walimu tunaahidi kutekeleza majukumu yetu kwa moyo mweupe jambo hili litakapofanyiwa kazi. Mwisho, baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mara nyingine tena tunakushukuru kwa kutenga muda wako kuja kushiriki nasi katika maadhimisho haya ya siku ya Mwalimu Duniani na kutufungulia maonyesho yaliyopangwa kufanyika katika viwanja hivi. Tunakutakia afya njema na baraka tele katika kutekeleza majukumu yako na kuifanya Dar es Salaam kuwa
Ni vyema jamii ikatambua umuhimu wa jukumu la walimu katika kuelimisha jamii. Tumsikia hapa Sheikh akisema Kama hakuna walimu katika dunia hii, basi hakuna kitu. Lazima tuwe na walimu, walimu ambao wanajitoa, wenye moyo, wenye nia ya kuelimisha vijana wetu. Hatuwezi kuwa na taifa bora bila kuwa na elimu bora. Kwa hivyo walimu, niwapongeze sana kwa kazi nzuri mnayoifanya kutumikia taifa letu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walimu wa mkoa wa Dar es Salaam wanafanya kazi kama vile ambavyo lengo letu la kutoa elimu linavyotakiwa kufanya. Katika risala yetu, katibu mkoa wa chama cha walimu ameeleza bayana kwa miaka kadhaa hapo, ni mingi tu nyuma nikitaja, mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ukishika nafasi ya kwanza kila mwaka kwenye matokeo ya mtihani wa taifa wa darasa la kwanza, darasa la saba. Lakini pia kwa upande wa elimu ya sekondari matokeo nayo yanaendelea kuboreshwa siku hadi siku, na tunakuahidi kwamba kadri tunavyosonga mbele, ni tarajio letu na elimu ya sekondari nako pia mtihani wa form 4 tuwe tunashika nafasi ya kwanza. Elimu msingi ya kushika nafasi ya kwanza, sekondari pia shika nafasi ya kwanza. Jambo hili inawezekana, ni juhudi ya mipango. Walimu, inawezekana, si ndio? Shime, tutie shime, tusimwangushe mkoa wetu wa Dar es Salaam, kwa mkoa wa Dar es Salaam ambaye anapenda kazi ifanyike kwa ufanisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutoa pongezi kwa serikali yetu inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kuboresha mazingira ya elimu. Kwa mfano, ameongea katibu wetu hapa kwenye risala yetu akizungumzia kwamba baada ya kuingia madarakani ameanza kutizama maeneo ambayo yalikuwa na mkwamo. Tumeongelea upandishaji wa madaraja ambayo kwa miaka mingi ilikuwa imesita, lakini mara tu alipoingia ameanza kuyafungulia na tunaona tija yake. Hii hali ikiendelea itaendelea kuamsha ari na moyo wa walimu kufanya kazi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Lakini pia tumeshuhudia ujenzi wa madarasa katika maeneo mbalimbali ili kukabiliana na mfumuko wa wingi wa wanafunzi darasani. Jambo hili ni jambo jema, linatupunguzia utendaji wa kazi katika maeneo yetu ya kazi. Lakini pia tuipongeze serikali kwa utoaji wa elimu bila malipo. Hii inasaidia vijana wetu wa Tanzania kutoka familia zote kupata elimu bila pingamizi. Lakini serikali pia tunaipongeza kwa mkakati wa kuboresha mtaala wa elimu kupitia sera ya elimu ya mwaka 2014 toleo la 2023 lenye lengo la kuboresha mtaala huo ili uendane na mazingira ya sasa kidunia. Ndugu mgeni rasmi, naomba nizungumzie kidogo changamoto ambazo nyingi zimetajwa hapo, ila mimi nitagusia chache tu. Changamoto mojawapo ambayo inatukabili ni kama vile ujumbe wa siku ya leo unavyosema, the teachers we need for education we want, the global imperative to reverse the teachers shortage. Tuna upungufu wa walimu. Ukiangalia uwiano wa idadi ya wanafunzi na walimu tulionao, uwiano haujakaa vizuri. Kwa hiyo tunaomba serikali pindi nafasi itapatikana na uwezo tuweze kupata zaidi walimu kuweza kukabiliana na jukumu hili la utoaji wa elimu. Lakini pia tumeomba walimu tupatiwe teaching allowance, posho ya kufundishia. Hii itaongeza ari kwa mwalimu kwa majukumu anayofanya ya ziada awapo katika kazi zake. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, mgeni wetu rasmi, naomba nigusie kidogo tu, japo imezungumzwa sana kwenye mabango, kwenye risala yetu, kwenye shairi, lakini mimi nigusie kidogo sehemu hiyo. Ni sehemu ya kikokotoo. Hili jambo limekuwa likiimbwa na hatulisemi kwa sababu tu ya kudakia wimbo ule, bali tunalisema kwa sababu ya madhara ambayo tayari tumekushayaona kwa wenzetu ambao wameshastaafu. Ukilinganisha kikokotoo cha awali, mstaafu alikuwa anatabasamu na heshima yake ilikuwa ni nzuri. Sasa hivi mstaafu ukimuona ukaribia umri wa kustaafu, basi moyo unaanza kusinyaa ukifikiria kikokotoo kipya. Nadhani rais wetu msikivu Alishatoa kauli, sisi tunaomba tu ile kauli yake izidi kufanyiwa kazi, na pindi iwezekanapo basi kikokotoo hiki kirekebishwe, turejee kule kwa awali ambako tutatutia moyo wa kufanya kazi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, naomba kunukuu maneno ya Mwalimu Nyerere akizungumzia walimu na umuhimu wa walimu. Naomba kunukuu. Anasema, ukweli ni kwamba walimu ndio kundi pekee katika jamii linalojenga mawazo na matarajio ya taifa lolote. Mwalimu Nyerere katika mojawapo ya nukuu zake. Kwa utaona umuhimu wa kundi la walimu. Lakini pia tunajua wazi kwamba maendeleo ni elimu. Na elimu ni nani? Walimu. Elimu ni nani? Walimu. Maendeleo ni elimu, na elimu ni nani? Ni mwalimu. Bila mwalimu kuna elimu, ndugu zangu? Kwa hiyo ni vizuri mwalimu akiboreshewa masuala yake, akawa hana shinikizo, akawa hana wasiwasi, basi tunaamini kwamba elimu katika nchi hii itakuwa nzuri, na katika elimu hiyo ikishaboreshwa, basi maendeleo yatapatikana.